Wa Mpeketoni kutoa rambirambi zetu na kuomboleza ndugu yetu mwenzetu Bwana Raphael Munyo ambaye alituacha. Leo tuko hapa kwa maombolezi, hatuko hapa kwa mambo mengi. Na tuko hapa kutoa pole kwa familia na wale wote watu wa Lamu ambao wamepatikana na msiba huu. Huu ni msiba wetu sote, na pia Bwana Raphael alikuwa ni kiongozi aliyekuwa habagui wala hachagui, anafanya kazi na mtu yoyote. Mimi mwenyewe tumewahi kuinteract mara kadhaa na sikumuona ubaya wake wowote. Ni mtu niliona tunaweza kufanya kazi popote na kwa njia yoyote. Kwa hivyo tuna masikitiko alituacha. Tunamwombea Mungu amfariji, amweke pahala pema kule ameenda. Sisi Waislamu tunasema ni kwa Mungu tumetoka na kwake tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo sisi naomba familia yake Mama Stella na watoto wake na family, Mungu awape uvumilivu, awape imani ya kuweza kulea familia yako hata kama mzee ameenda, upate hiyo nguvu ya kulea family. Mimi nikimalizia, nimeshukuru sana, nimemwona Mheshimiwa Gachagua yuko hapa. Nina ombi langu moja kwake. Mheshimiwa, tunafurahi sana sisi Lamu, usalama umeimarika, tunashukuru Mungu. Lakini tunaomba kitu kimoja. Katika hizi roadblock kuna majibwa ambao yale majibwa kikwetu Kiislamu ni makosa sana ukitegemewa na jibwa ama mzigo wako ufunguliwe unuswe na majibwa. Mheshimiwa Gachagua, tuko tayari kuvurugwa sisi, tunakorogwa na maskari ndani na nje, tuondosheeni majibwa. Majibwa hatutaki kwa roadblock. Sisi Waislamu tunaomba mtuheshimu hata sisi dini yetu, majibwa yaondoke, tufanyiwe search kwa njia yoyote, lakini
Haya, tutulie tafadhali, tuko kwa mazishi, tutulie. Your Excellency the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Your Excellency Abdulswamad Sharif Nassir, Governor wa Mombasa, wabunge wote walioko hapa, wacha nitambue pia kuingia kwa Deputy Governor wa Kakamega, His Excellency Ayub Savula. Tafadhali amka watu wakuone. Your Excellency, pia kuna viongozi wa zamani ambao wako hapa, and as the senior most politician in this county itakuwa ni makosa kutowatambua. Kwanza kuna aliyekuwa mbunge wa Lamu East, Mheshimiwa Sharif. Tafadhali simama watu wakuone. Mheshimiwa Sharif. Vile vile kuna mbunge aliyekuwa mbunge Lamu West, Mheshimiwa Ndegwa. Vile vile kuna aliyekuwa my first deputy governor, Mheshimiwa Eric Mugo. Vile vile pia kuna aliyekuwa governor kipindi kilichopita, Honorable Fahim Yasin Twaha. Haya, siasa haina uadui, sio? Haya, leo na Your Excellency na Bishop na watu wa dini, mimi naomba msamaha kwa vile hotuba zimekuwa ndefu. Mimi nitakuwa mfupi wa maneno, maanake kwa muda mwingi nimekuwa nikizungumzia kuhusu deputy governor wangu. Leo ni siku ya huzuni na maombolezi. Mimi nimekosa rafiki, nimekosa advisor, nimekosa mwandani na nimekosa msaidizi mkubwa. Lakini hayo yote ni mambo ya Mungu, na nimesikia vile watu viongozi walivyoongea kuhusu uteuzi wa deputy governor, na niwaambie mimi sina haraka. Hata kabla sijamzika rafiki yangu, mimi sitaki kusikia maneno ya kumchagua huyu ama yule. Wacha mwanzo tumlaze, Alafu tuangalie hiyo maneno. Hata kuna wengine wananiletea message kuniambia kisheria una siku 14 lazima uchague, na mimi niwaambie ile ni advisory ya Supreme Court, si sheria. Kwa hivyo I will take my time niangalie yule mtu atafaa kutumikia watu wa Lamu nimchague. Na nimesema wakati wa maombolezi si wakati wa siasa, na mimi nataka ku lead by example, na sisi leo sote, na mimi muda wangu nimempatia gavana mwenzangu na pia Mheshimiwa Shakila, na sitataka kuvunja amri ya Bishop hapa, alitueleza kuwa tuwe wafupi wa maneno. Kwa hivyo kwa niaba yangu, kwa niaba ya bibi yangu ambaye yuko hapa na familia yangu, kwa niaba ya serikali ya kaunti ya Lamu na kwa niaba ya wananchi wote wa Lamu ambao mimi nina mandate yao, tunatoa pole za dhati kwa familia ya marehemu Raphael Munyua, kwa mkewe Bi Stella, kwa babake marehemu Mzee Ndungu, kwa babake Stella Mzee Tayo, na wale marafiki na majirani na jamii yote kwa kuondokewa na mwenzetu rafiki yetu. Lakini niwaambie tu kuna mambo mawili ambayo tutafanya. Kwanza, barabara ambayo itaenda mpaka nyumbani kwake tutaita Raphael Munyua Road, na pili, kwa muda wa siku 6-7 hivi tutakuwa tunafungua ward mpya katika hospitali ya Mpeketoni. Na jana shemegi yake marehemu Bwana Davis Tayo aliomba tuite kwa jina la marehemu, na nimwambie hiyo tutafanya, na wakati ukifika tutaalika familia waje kujiunga na sisi tukifungua rasmi wodi ile kwa jina la marehemu. Kwa hivyo sasa nilisema nitakuwa mfupi wa maneno, na sisi sote tuna hamu ya kumsikia naibu wa rais Mheshimiwa maarufu anaitwa Riggy G, na tumeambiwa yeye ni mtu wa kusema kweli. Kwa hivyo nataka tusimame tumpigie makofi tukimkaribisha aje kutuhutubia. Makamu wa Rais, karibu.
Asante sana, tafadhali tuketi. Familia ya marehemu naibu wa gavana Raphael Munyua wakiongozwa na